Ebana watu wamechoka, kama watu wa Bomet wamechoka. Je, wewe ni nani?
Acha nimpatie Johana Ng'eno atusalimie.
Unajifanya hapa hujachoka. Sasa siku ya jana rais alikuwa ameambia gavana wa Bomet aweze kuongea kidogo, lakini alirejectiwa life life. Rais akienda kusema hivi, hata yeye akaanza kurejectiwa. Wakasema kuwa aende Sugoi. Jamani, na wakamuuliza hivi, kama mabeberu walirudi kwao nchini Uingereza, kwani Kasongo ni nani hata rudi Sugoi jamani?
Ruto saa hii hata shetani enyewe shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza ana utu kwa wananchi wa Kenya. Umejivalia ngozi ya kondo. Umejivalia ngozi ya kondo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tunajua kabisa kita
Ebana, hiyo inakuonyesha kuwa wananchi wote wamechoka. Sio pale kwenye home ground, sio hapa kwenye town, sio hapa kwenye city. Yaani kila mahali inakuonyesha jinsi ambavyo watu wameweza kuchoka. Inakuonyesha kuwa Wakenya sasa wamekuwa jasiri zaidi ya sana. Na kila mara unaenda ni kama unajaribu kuwachokoza chokoza, hawataitikia hata kama watakwambia bana, kaa kando. Sisi tunajua jinsi ambavyo mambo yanafaa kuwa. Usikuja hapa kutufunza kazi. Jamani, si ndivyo wanasema kila siku. Yaani Kasongo hili, Kasongo lile. Sasa ilifanyika hivi, kabla rais aweze kuondoka pale upande wa Bomet jana, aliweza kuongea na viongozi baada ya wananchi kumkataa. Unajua yeye alikuwa rais amekuwa akidhania kuwa ati watu pale mashinani ni wajinga sana. Amekuwa akidhania yani watu pale kwenye ground ati ni wapumbavu, watu ati wako brainwashed. Lakini rais, sijui tukwambie ukweli ama tuache. Jamani, mambo ni matofauti sana hapa kwenye ground. Because wakati serikali ya Kibaki iliweza kuleta masomo ya bure, ilisaidia sana. Kwa kuwa kila mwananchi aliweza kusoma, alipata ile knowledge, and we keep on saying that knowledge is power. Na wakati walikuwa wanasoma pale shuleni, walifunzwa mambo ya rights and their rules, mambo kama hayo. We definitely learned about our freedom. We have the freedom of speech. Yani tuko na uhuru wa maongezi, tunaweza ongea jinsi ambavyo tunataka jamani. Sasa hiyo haitushtui. Tukajua, wakati tulijua haki za kwetu, hapo ndipo tulisaidika sana rais jamani. Sijui kama watu wamekuambia hivyo. Na ndiposa siku ya jana uliona watu wa Bomet sio wajinga jinsi ambavyo unadhani ati wako. Watu sio wajinga tena. Jamani, hilo ni ukweli na ukweli mtupu. Ukweli usemwe hadharani, kwa kuwa ukweli haufichiki. Wakenya huko ndani kwa ndani, interior in the villages, wamekuwa wakiona jinsi ambavyo maisha yamekuwa. Wameona maisha yamebadilika, hali ya uchumi sio nzuri kama ilivyokuwa awali. Wanaona jinsi ambavyo bei ya bidhaa imepanda, hilo wanajua. Pia wanajua jinsi ambavyo hakuna mazao pale nyumbani. Hilo wanajua. Pia wameweza kulisikia hili story la kwako, story mbaya sana ya kuwapatia chanjo wanyama, ati chanjo ya kunyamba. Sasa jamani, juu ng'ombe ati anapatiwa chanjo ili aweze kunyamba. Sasa hiyo inasaidia vipi jamani? Alafu jambo lingine linaudhi sana rais, kabla tumalizie hili, ni kuwa jinsi ambavyo watu wanateseka pale vijijini, hakuna chanjo pale hospitali ya watoto, hakuna ile chanjo, lakini chanjo ya kila ng'ombe inapatikana.
Hii ni upuuzi ama ni kutokujua ama ni kukosa akili jamani? Hiyo niambie, hata mimi sijui. Hiyo mimi sijui. Kama chanjo ya watoto inakosekana na chanjo ya ng'ombe inapatikana, hiyo inajaribu kukufunza aje? Who is more important? Humans or the animals? Hebu jaribu kuniambia hapo, nielimishe kiasi. Hapo hata mimi sielewi. Lakini each and every particular day kuna mtu pale serikalini anajaribu kutufanya sisi ni wajinga, ni kama hatuelewi jambo hata moja tu. Nimejaribu kuona watu hapa anajaribu kutetea serikali sana, nashangaa jamani, unajaribu kutetea nani? Usitetee wezi, usiweze kutetea watu ambao wanaua vijana. Instead ya kuangalia jinsi ambavyo mnaweza create kazi, vijana wapate ajira hata pale mashinani, kazi yake ni kupeperuka kutoka hapa kwenda kule kwingine. Jumapili hakosi kutembea mahali fulani na akapatiana hera. Anapatiana hera milioni 5, milioni 6, milioni 7 kunyamazisha watu kwenye ground. Mimi kuna jambo moja I have never agreed with it. Watu wanang'ang'ana sana kutengeneza makanisa. Hiyo ni upuuzi. Hata Mungu hafurahii. Kwa kuwa kanisa unaenda masaa 2. Masaa 2 tu siku ya Jumapili. 2 hours only. Na unaenda siku ya Sunday. Huku kwingine nje unaishi siku 6 na masaa mengi mno. Hata haezi hesabika. Unafanyia kazi huku nje. Watoto wanafaa kusomea shule siku 5 ama 6. Jamani, mahali ambapo unaona panatengenezwa makanisa jamani, ukiangalia huko ndani, uangalie kama kuna mashule, utapata ni shule za matope, shule za nyasi. Watoto wengine hata wanasomea chini ya miti nchini Kenya sasa hivi. Tuko 2025 sasa. Watoto wanasomea chini ya miti. Alafu uweze kuniambia tunafaa kutengeneza makanisa badala ya shule. Yana kuonyesha nini? Na kufunza nani wajinga kati yetu sisi? Na wale wanatengenezewa makanisa wanafurahia, wanapiga makofi, wanasema Bwana asifiwe. Hata Mungu akiwa juu anaangalia hivi anaona, wewe niko na viumbe viwili vitatu vidhaifu yani. Kwa kuwa Mungu hakutuumba tukiwa wajinga. Mungu alitupatia akili ya kuelewa na kutofautisha mazuri na mabaya. Na wakati Mungu anaona jinsi ambavyo tunadanganywa, alafu sisi wenyewe tunaitikia kudanganywa, anatuhurumia sana. Anaangalia hivi anaona kama anaweza tuma Yesu mara ya pili duniani, lakini anasema jamani, kuna watu werevu huko wataweza kusaidia na kutoa huu ukombozi wa shetani huko huko ndani. Kwa kuwa kuna mambo mengi lazima tuyaseme jinsi ambavyo yako. Badala ya kwenda kutengeneza hospitali, unaenda kutengeneza kanisa. Unatumia fedha ambazo zilikuwa zitengeneze hospitali kutengeneza kanisa. Watu wanaendelea kuumia na kukufa bure, kuishi kwa mazingira mabovu jamani. Na hiyo ndiyo chanzo cha umaskini. Kuna mtu mmoja aliweza kusema Afrika iko na kanisa nyingi sana kuliko mahali pengine duniani nzima. Na kwenye hizo kanisa kumejaa maskini sana kuliko duniani kwingine kwote. Inafaa kujibu kitu. Na hizi makanisa ziliweza kuletwa na wale wazungu, lakini Waafrika wakazitumia vibaya jamani. You know? Kama kazi ni mtu kwenda kwenye kanisa kudanganya Wakenya kila siku jamani, sasa hapo hata kutetea itakuwa ngumu.
Mambo hapo itakuwa ngumu. Sijui tumtetee nani, hatuwezi watetea wanasiasa kwa kuwa tumeweza kuangalia jinsi ambavyo wako. Nasema jamani, haidhuru. Kama hizo pesa, kama rais ni muungwana sana jinsi ambavyo anajifanya, yani he cares about the people. Kama hiyo pesa hatoi kwenye tunajua obvious inatoka kwa serikali, hiyo ni pesa ya wizi. Lakini niulize hivi, kama yeye angekuwa mtu muungwana jinsi ambavyo anasemanga, kama nyinyi ni waungwana, hiyo pesa angekuwa anaitumia yote kuhakikisha kila mwananchi hapa anapata afya bora na elimu bora isiyo ya kulipia. Hiyo pesa ingesaidia sana. Just imagine 5 million each and every particular Sunday, jinsi ambavyo ingekuwa ina. Yani unasomesha hao watoto au unachukua watoto wa university unaambia hii nimekulipia yote. Tangu angekuwa anachukua watoto wangapi? Hiyo ingekuwa inasaidia jamani, lakini hii yake ya kufanya michango kanisani, hiyo I don't agree with it. Hiyo hata nipelekwe sijui wapi ama wapi, I will never agree with it because mimi najua jambo nzuri na jambo mbaya, jambo linalostahili na ambalo halistahili. Sasa hili halistahili. Ukweli lazima usemwe jamani. Tusiposema ukweli, nani atakuja kuwaokoa Wakenya? Najua lazima ujiulize hilo. Usipo waokoa Wakenya sasa hivi, nani atakuja kuwaokoa? Hakuna. Sasa tukienda kupigania haki yetu kwenye streets, wanakuja wanatuambia sijui you people, sijui mko hivi, mko vile, hamjui jinsi ambavyo unafanya mambo ya kweli. Jamani,
Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go!
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Sisi sio wajinga. Na kulingana na jinsi mambo yalivyofanyika jana pale Bomet, iliweza kufungua watu wengi sana macho. Akaona jamani, mambo sio mazuri kwenye ground. Kumbuka jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, tuonane. Happy New Year.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.